Angalia Nairobi, tumeambiwa tena labda wiki ijayo, na zikikuja zinakuja za mwezi mmoja, na hali kadhalika tunadai miezi 3. Ndio utaona pia mambo mengi hayaendi sawa sawa, kwa sababu serikali zote za kaunti katika Jamhuri ya Kenya wanategemea pesa kutoka Nairobi. Ndio nashangaa mwingine anazunguka ati kwa matanga, "Oh, mimi ndio dawa ya hospitali, ati mkinichagua nitamletea madawa." Yeye mwenyewe anasahau alikuwa kwa uongozi, alikuwa anapata pesa kila mwisho wa mwezi na madawa hayakuwa hospitalini. Watu wa Mwakiki Mbololo, hata malaika ashuke leo, sawa, Samboja mbaya, wacheni aende, lakini mwenye atakaa, kama pesa hazitoki Nairobi, hakuna chochote atafanya. Hata afadhali Samboja wavalo na maarifa gamuga chia. Sijui kama mnanipata watu wangu. Shida ya nne, gavana ni mwanadamu kama wanadamu nyinyi. Akarudi mgonjwa, akafanyiwa operation, akawa chini miezi 7 bila kuonekana kwa kaunti. Wengine hata wakatangaza nimekufa, lakini niko hai, sitakufa mpaka ile siku Mungu atataka. Angalia watoto wa shule. Mwaka huu watoto wanafanya mtihani mara mbili, kumaanisha kila kitu cha Kenya kilirudi nyuma. Ndio namlilia Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Rafiki yangu Uhuru, umefanya kazi vizuri, tarehe 9 unaondoka, tunachagua mwingine mwenye anaingia, na sina hofu, na ndio nitawarai awe ni Raila Amolo Odinga. Huyu jamaa ile amepigania Kenya miaka yote, tumpe nafasi tuone kama pesa zitakuja saa yote, ili Kenya isonge mbele na wananchi wapate huduma. Lakini hata hivyo, pia Samboja amefanya kazi kando na hizo changamoto zote. Jamani, hata kama hunipendi, wacha kuangalia ubaya wangu. Tafuta neno moja lizuri kwangu na utalipata. Mbololo hii, miaka nenda miaka rudi, maji hayakuwa. Angalau leo yako, wananchi wanachota maji. Ukweli au uongo? Kutoka tupige uhuru, tupate uhuru, kila baada ya miaka 5 lugha imekuwa ni Mbololo, maji, maji, maji. Kando na shida zote, leo kwa manyumba maji yanamwagika Mbololo hii. Kilichobakia ni pesa zije kwa wingi, maji yaongezeke, na pali hayajafika yafike. Niko na bakuna nimkotie bandu ba Mbololo na bandu ba Mwakiki. Samboja uko andenyi, shida ya maji wazoa kuitatua. Ni afadhali Samboja uko andenyi, amu mundu uko shika ndo ba muzera mkansabu wanibonya. Wangapi wanasema aliye ndani? Aliye ndani ni nani? Aliye ndani ni nani? Aliye ndani ni nani? Mshapa tano! Mshapa tano! Mshapa tano! Hasidi, hasidi, hasidi hakosi nini? Ndio unaona hata sera hawana. Sera yao ni Samboja. Mara ndeshomie ndo une akili. Yaani lugha ni ile ile. 2017 ndo ushomie ndo une akili. 2022 ndeshomie ndo une.
Kwanza nataka kuwauliza, walishindwa na makaratasi au walikataliwa na wananchi? Na wembe ni ule, wembe ni ule. Wambololo, nataka niwaongeleshe kwa unyenyekevu leo. Mswahili alisema ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako tia sambo jandeshomi. Shida amunesho mangangao sishomie Kenyatta nekunda nimkotie mbose aha vana venyu vidashoma Kenyatta nechi vidashoma iri school ramtai nasi ni watu nasi wanasonga mbele, nasi wanasonga mbele. Kwani lazima mtu aende Kenyatta? Waende huko tena, wawache kudharau watu, wawache kudharau watu. Hapa kwa hawa vijana, kuna kijana alipita class 8 akawa na marks za kwenda Kenyatta, lakini kwa sababu ya umaskini ojiko ukishomanya school rashigani. Ukweli au uongo? Hapa kuna watoto wamemaliza form 4 wamepita, wanatakikana waende ma university makubwa makubwa, waende college, lakini vele monkwenda kwa sababu ya umaskini. Wawache kutudanganya, wawache kutudharau. Watu wa Mbololo, kusekemenywa na mwana wako. Hata nyumba yako ikae danyavua, hata kama ndo mune sofa zeti, hata kama ndo mjavi ndo vama na kila ituku, simama na watoto wako. Aijuae kesho ya watoto wako si binadamu, ni Mungu aliye hai. Wao washukuru Mungu kama wanakula mkate na Blue Band, washukuru Mungu. Hapa ni chai cha Kilumbwa, kapata sukari kufunye chabucha. Leo tuko hapa tunacheka. Kuna mtu hapa hata jui atakula nini usiku. Ukweli au uongo? Kwa hivyo washukuru Mungu. Kama wanakula nyama washukuru nini? Maisha ya mwananchi hapa wa kawaida, upate mnyinya wake, upate soko yake, anakula akilea watoto wake, akijua kesho ya watoto wake, aijuae ni Mungu aliye hai. Hebu nione watoto wa Ndunda na Munyinya hapa. Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Ndio mimi ninaomba wenzangu wote wanaoomba viti wauze sera, wawache kutaja majina ya wenzao. Vuka kuhore kosa gulokala kacha kaimo nabakunda nibuye nibonye hubuna ubu. Vuka kuhore kwa duye mbunge, kabuya waziri, kabuya seneta, nele mwatani mpaka, lakini nimemka nivunja nimudederia mpaka. Lakini hata hiyo mpaka nimeenda kotini nimeshinda, kwa hivyo hawana kitu ya kutuambia. Sijui kama tunaelewana watu wangu. Hasidi ya kosi ndio unaona siku hizi baba ni banga bikoshia mwana. Sina shida, wanitukane sana, waniite majina mengi sana, hata ikiwezekana wasilale usingizi, waendelee kunitukana, kwa sababu kwangu mimi ni salama rohoni mwangu. Na leo nataka kuomba watu wa Mbololo, ndokudima kundo ni kila mtu. Nyinyi nyote mnaoniunga mkono, hata wapinzani wetu, msipigane na wao.
Mkae kama gavana wenu, videde visedede kwa poni sere. Hii kura mtanipatia? Hii kura mtanipatia? Mtanipatia? Mbele ya Mungu aliye hai? Au mna mpango ya kando nyinyi? Mpango yenu ni Samboja? Ni Samboja? Mshapa tano? Mshapa tano? Mshapa tano? Hasidi hakosi. Ndio mimi nikajua, kando na shida zenye tumepitia, kuna mengine ndio ni ya vijiji, kuna mengine ndio ni ya wadi, lakini gheko ghamu ghabadihusu isi ivose sa Bhadabida na Bhatuveta. Uwe Taveta, uwe Mbololo, uwe Werugha, uwe Buhuta, kuna shida inatubeba sisi. Jambo la kwanza, kutoka tupate uhuru 1963-64 mpaka leo, na tumepiga kura kila baada ya miaka 5, na vandu kudizera vi vashomi, isi nde tushomi, lakini hatujawahi kuwa na ICU. Hatujawahi kuwa na nini? Na uko kushoma kwavo kwa kitu sema ni ICU ndei.